Kama kuna watu wanadanganyana huko, maana wengine wanasema maana yake nataka tufanye hii serikali ya GNU ndio imekuwa ikileta matatizo. Tatizo ni wewe. Maana hii watu mpaka imekuwepo, usifikiri ilikuja tu. Watu walikaa wenye busara zao, wenye hekima zao, wenye mapenzi na nchi hii mpaka tukafika hapa. Ni jambo watu wamezungumza muda mrefu. Wewe unakuja kirahisi rahisi tu kwa sababu unataka uibe bila kuulizwa, unasema hii GNU haifai tena. Wazanzibari hawakubali, wenye akili zao, na ni wengi wenye akili zao. Kwa hivyo tunaambia kama kuna watu wamepangwa wana tamaa, kama Gando, kama Chonga, kama wapi, kama wapi, tuambie bwana, ile zama ya kwamba umepewa jimbo na kura zako 30 mwisho mwaka huu. Tunawaambia wallahi watahama mji, watahama wao. Hatuwezi kukubali mtu una kura zako 20 halafu ukapewe jimbo tukutazame unabadilisha mtandio, haiwezekani. Hata siku moja. Hatunasema hili kinywa kipana. Namna gani tutadili na wewe tunajua sisi, lakini hatutokubali. Tumeelewana? Hatusemi hili kwa utani. Hatuwezi kuendesha nchi ya kijinga namna hiyo, halafu ukatudanganya eti unatupeleka kwenye maendeleo. Wanaojua maendeleo wenzetu Afrika Kusini wana serikali ya umoja wa kitaifa ina vyama 10. Ina vyama vingapi? Na wale kama ni kupigana wamepigana miaka 70. Wameuliwa, wamehujumiwa mpaka wamepata juzi ustaarabu 94 ndio Afrika Kusini wameanza. Sisi 94 tuko wapi? Serikali ya GNU wameanza mwaka jana 2024. Na wanakwenda, likitokea tatizo wanazungumza. Biashara wamefurahi. Someni vijana, mtaona yanayoendelea wenzetu. Biashara zimefurahi, wamefurahi. Soko lao la mitaji limekuwa limesimama vizuri kwa sababu ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu hawa ndio ambao wanajua viongozi wale si wa Afrika, hawakupigana. Mbona hakufanya mambo ya kijinga? Mtuletea ujinga huo sisi hapa? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hii dunia usifikiri kwamba watu hatuioni. Sisi tunatembea dunia nzima tunayaona yanayokwenda. Wale wanajua ndio wanaongoza. Leo wenye viwanda vikubwa vya kijeshi ni Afrika Kusini. Lakini mbona hakufanya ubabe? Mbona hakufanya hujuma? Wewe unanunua risasi zako mkobani na marisasi na mabomu ya machozi, unaleta mjini, unaleta Pemba kwa kipolo. Wale wenzetu wana viwanda vya kutengeneza risasi na mabomu na vifaru. Mambo ya kijinga hatuwezi kuyakubali. Katafuteni pahala muyapeleke. Mara wamepanga magereza ndio watakaoongoza hujuma. Tunawaambia haya tunayajua. Vijana wanasema hii tunaijua. Tunaijua hiyo.